Shalom, shalom, shalom wapendwa, natumai mko sawa, natumai Bwana amewahifadhi, amewalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric. Leo ningependa kuchukua hii fursa kushiriki neno la Bwana. Kuna vitu zinatendeka mara nyingi sana tunapuuza. Ni kama Mungu aoni, ni kama Mungu ajali, ni kama Mungu hana hisia. Ndio maana leo nataka tujifundishe kuhusu adhabu ya Mungu. Ujue pia Mungu anaadhibu. Mungu anatia adabu wakati ambapo umepotoka, wakati ambapo unatenda maovu, wakati ambapo unafanya vitu visivyofaa, ujue Bwana atakuadhibu. Unajua Mungu ni Mungu anatupenda sana. Ndio maana Biblia tuambia Yohane, ukisoma pale Yohane 3:16, Biblia inatuambia maana Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili usipotee bali upate uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu anakupenda sana, ndio maana akamruhusu Yesu afe kifo cha aibu ili uwaze kupata uzima wa milele, ili usipotee. Hiyo ni dhihirisho ya upendo. Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali sana. Mungu si mdhalimu. Unajua binadamu wanaweza kuwa wadhalimu. Tukiongelea udhalimu tunaongelea kuhusu unjust, mtu ambaye ni tyrant, mtu ambaye ni oppressor. Huyo sio Mungu. Mungu akikuadhibu ni kwa ajili ya upendo. Mungu akikuadhibu anataka kukurekebisha. Mungu akikuadhibu anataka uelekee mahali pazuri. Upendo wa Bwana ni kukuelekeza, si kama binadamu akikuadhibu, anakuadhibu vibaya sana. Ndio maana Daudi analilia Bwana, anamwambia afadhali niangukie mkononi mwako kuliko mikononi ya watu, maana Bwana atanirekebisha kwa upendo. Tukisoma Waibrania 12, tukisoma 5 hadi 7, Biblia tuambia, je, mmesahau yale maneno ya kutia moyo ambao Mungu anawatajia nyinyi kuwa wanawe? Nitarudia 5. Yohane 12, samani Waibrania 12 mstari ule wa 5. Biblia tuambia, je, mmesahau yale maneno ya kutia moyo ambaye Mungu anawataja nyinyi kuwa wanawe? Mwanangu, usidharau adhabu ya Bwana, wala usife moyo anapokukanya. 6. Maana Bwana mpa nidhamu kila anayempenda, umwadhibu kila anayemkubali kuwa mwanawe. 7. Vumilieni adhabu, kwani ni mafundisho Mungu awatendaye tendea nyinyi kama wanawe. Maana ni mwana gani asiadhibiwa na baba yake? Kwa hivyo Bwana akikuadhibu ni ishara kwamba wewe ni mwanawe. Inaonyesha kwamba amekukubali, inakuonyesha kwamba anakujali. Bwana atakuadhibu. Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi. Mungu afurahii kifo cha mtu mwovu. Mungu afurahii kifo cha mtu ambaye amepotea. Ndio maana Yesu akaja. Mungu afurahii mtu akipotea. Haimfurahishi Bwana ukifa katika dhambi. Haifurahishi Bwana wakati ambapo unakufa kama wewe ni mtenda dhambi. Wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, wewe ni mwizi, wewe ni mkora, wewe ni mtu ambaye anafanya maovu, wewe ni mtu ambaye ni mfisadi. Bwana afurahii kifo chako. Hata ukiita kuhani, hata uite askofu, lakini wewe ni mtenda dhambi, Mungu afurahii kifo chako. Hata mazishi yako ikuwe ya kufana, hata mazishi yako ihudhuriwe na wanasiasa wale wenye unawaenzi, wale wanasiasa ambaye ni magwiji, lakini bora umekufa kwa dhambi, Mungu afurahi kifo chako. Kama we ni mtenda dhambi, Bwana afurahi kifo chako. Kitabu cha Ezekieli 18, tukisoma Ezekieli 18:23, Biblia tuambia kwamba do you think that I enjoy seeing an evil person die? Do you think I enjoy seeing an evil person die? Ask the sovereign Lord. No, I would rather see him repent and live. Bwana afurahi kifo cha mwenye dhambi, anapendezwa ukitubu na ukiishi. Anataka utubu kwa maovu unayotenda. Bwana anataka utubu, maana Biblia tuambia afurahi kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana nakuadhibu ili urekebike. Ndio maana nakuadhibu ufunguke macho. Ndio maana nakuadhibu ukuwe mjanja. Kitabu cha Ayubu kinatuambia kwamba Bwana anapitisha watu magumu ili wafungue macho. Ayubu 36, Bwana anakupitisha magumu, anakuadhibu ili afungue macho, uangalie safari ambayo unaelekea, uangalie mkondo ambao umechukua inakuelekeza wapi. Maana Bwana afurahi kifo cha mwenye dhambi. Ndio maana atakuja pale, maana we ni mwanawe, atakuja akusaidie kwa kukuadhibu. Anakupa nidhamu kwa yule ambaye amemkubali. Ndio maana kuna watu wakifanya maovu Bwana ashughuliki, lakini we ukiona ukijaribu kidogo kuiba unapatikana, jua Bwana anataka urekebike. Kuna watu wanaiba miaka nyingi, lakini wewe ukijaribu unashikwa. Wewe ukijaribu kwenda na mke wa wenyewe unashikwa. Wewe ukijaribu kuiba unashikwa. Ni maana Bwana anakuadhibu, anakupenda. Maana Bwana humpa nidhamu kila anayempenda, uadhibu kila anayemkubali kama mwana. Maana we ni mwana wa Mungu, anakupenda sana na anataka uone uzuri wake. Unajua Bwana anatoa hukumu kwa vyote ufanyavyo gizani, wanaita chini ya maji, vile vitu unafanya faragani, Bwana anatoa, anaweka katika ratili, anapima mizani na anatoa hukumu. Vitu ambao unafanya ugaibuni, vitu ambao unafanya kila mahali, vile vitu ambao unafanya, ujue Bwana anayahukumu. Kitabu hicho cha Ezekieli 18 ukisoma 30, Biblia inatuambia kwamba now I the sovereign Lord, I am telling you Israel that I will judge each of you by what you have done. Turn away from your evil way you are doing, and don't let your sin destroy you. Give up all your evil you have done, you have been doing, and get yourself new minds and new hearts. Why do you Israelites want to die? 33. I do not want anyone to die, say the sovereign Lord. Turn away from your sin and live. Haya ni maneno ambaye Bwana anamzungumzia Ezekieli, nabii Ezekieli. Bwana anamwambia kwamba sifurahii ukitenda dhambi. Achana na dhambi utubu. Achana maovu utubu. Achana ya mambo ambayo unatenda utubu. Maana sifurahii ukifa. Apati raha wakati mtu wa mwenye dhambi anaaga. Bwana apati raha wakati mtu mchafu anaaga. Bwana apati raha wakati mtu ambaye ni mtu mbaya zaidi, muuaji, anaaga. Bwana apati raha. Give up all your evil way. Wachana nayo. Wachana uovu. Biblia tuambia tuachane na uovu. Kenya uovu ndio inauza. Uovu ndio inasambaa. Uovu ndio inapendwa. Uovu ndio inapendekezwa. Lakini nataka nikuambie, achana na uovu. Give up all your evil. Vile vitu ambao unafanya, vingine vinakuletea pesa, lakini kama ni uovu achana nayo. Vingine vinakupea sifa, lakini kama ni uovu achana nayo. Vingine vinakufanya upige hatua, lakini kama ni uovu, Biblia tuambia achana nayo, eka kando. Get yourself new heart. Pata moyo mpya, pata roho mpya. Kitabu cha Zaburi 51:10 inatuambia mambo hayo, upate moyo mpya, moyo ambaye haipendi dhambi, moyo ambaye haipendi chuki, moyo ambaye inapenda mazuri, moyo ambaye inapenda uadilifu, moyo ambaye inapenda Mungu, moyo ambaye inapenda mambo ya utakatifu. Tupate moyo mpya, moyo safi, moyo ambaye ina unyenyekevu, moyo ambaye inampenda Bwana.
Tupate moyo mpya. Hii moyo mpya inapatikana kwa Bwana. Ndio maana Daudi anaambia Bwana, niumbie moyo mpya na moyo iliyonyooka. Maana moyo ndio inafungua dhambi, moyo ndio inafungua maovu, moyo ndio njia ambayo shetani anatumia. Moyo wa binadamu ndio inapanga maovu, moyo wa binadamu ndio inapanga mauaji, moyo wa binadamu ndio inapanga ubadhirifu wa fedha, moyo wa binadamu ndio inafurahia wakati inatoa agizo ya ubomozi. Moyo wa binadamu inaangalia vile itapora watu. Moyo wa binadamu, kunahitaji moyo mpya. Kuna moyo itakuzuia, kuna moyo uko nayo itasababisha Bwana kuadhibu. Kuna moyo uko nayo itasababisha Bwana akupe nidhamu. Moyo ya chuki, moyo ya hasira, moyo ambaye inapenda tu mambo ya masengenyo, moyo ambaye inapenda kuiba, kudanganya, kutoa ushahidi ya uongo, moyo ambaye inapenda mambo ya ushirikina, moyo ambaye inapenda kutembelea waganga na wachawi, moyo ambaye inapenda uongo. Unahitaji moyo mpya wapendwa, maana kuna moyo itasababisha Bwana kuadhibu. Kuna moyo itasababisha Bwana akupee nidhamu, maana nakupenda, lakini moyo wako ni mchafu. Nimeona makanisa Katoliki vimetoa mabango ambayo vimeandikwa mavazi ambao watu wavae, lakini usiposhughulikia moyo, watu watavaa mavazi marefu, lakini tabia mbaya itazidi. Watavaa zile tunaita maxi, watavaa dera, lakini pale ndani ya dera iko uchafu, pale ndani ya dera iko dhambi. Maana moyo si safi, maana moyo iko na uchafu, maana moyo iko na usherati. Hii moyo tunahitaji moyo mpya ili Bwana asituadhibu. Moyo mpya wapendwa, ili Bwana atupe neema. Hata wewe unasababisha Bwana kuadhibu. Mungu si mdhalimu. Mungu afurahii kukuadhibu tu. Mungu afurahii ukiteseka. Mungu afurahii ukitenda dhambi. Ndio maana nakuita utubu. Lakini kuna watu lazima wasababishe maovu. Kuna watu wasipofanya maovu wapati usingizi. Kuna watu wasipojiuza wapati usingizi. Kuna watu wasipopigana wapati usingizi. Kuna watu wasiposengenyana hawapati usingizi. Maana moyo wao iko na shida. Moyo wao inahitaji ukarabati. Moyo yao inahitaji kuoshwa. Kuna mtu asikii raha asipoibiana. Kuna mtu asikii raha asipofanya ufisadi. Maana moyo ni chafu, inahitaji moyo mpya. Watu tabia zao ndio zinafanya Bwana awaadhibu. Tuangalie Daudi anasema vipi. Daudi anasema, tukisoma Zaburi 119, Daudi anasema, kabla niadhibiwe nilifanya makosa. Kabla Bwana niadhibu nilifanya makosa. Kabla Bwana niadhibu nilienda na mke wa wenyewe. Kabla Bwana niadhibu nilichagua uamuzi ya kuua. Kabla Bwana niadhibu nilifanya maovu. Bwana kabla ya kuadhibu lazima usababishe, lazima uchochee, lazima uchangie. Wakati Bwana anakuadhibu ni we mara nyingi wewe umejipeleka pale. Kuna adhabu inaweza kuwa mbaya zaidi mpaka iharibu dhamira yako, ushindwe tena kusimama. Tumeona wachungaji wengi ambao wamefumaniwa, ambao wamepatikana kwa usherati, ambao wamepatikana kwa ushoga, haswa pale Marekani. Wengine wanajiuzulu, wengine wanaacha huduma, wanasahau ni Bwana anawadhibu. Dhamira yao imeumia. Kwa hivyo wapendwa, ningependa siku ya leo, angalia moyo wako, angalia mienendo yako. Ezekieli, Bwana anatoa uamuzi kwa vitendo vyetu, vitu ambavyo tunafanya.
Kwa hivyo ni vyema uangazie mienendo yako, chunguza hatua yako, chunguza mienendo yako. Itasababisha adhabu ya Bwana ama itafanya Bwana akutuze. Angalia mienendo yako mpendwa. Zaburi 119 kuanzia mstari ule wa 65. Umenitendea vyema mimi mtumishi wako kama ulivyoahidi, e Mwenyezi Mungu. Wale watu ambao mara nyingi wanamkosea Bwana ni wale Bwana amewatendea vyema, ni wale Bwana ameonyesha rehema, ni wale Bwana amewapea amani, ni wale Bwana amewapea kazi nzuri, ni wale Bwana amewapea wadhifa, ni wale Bwana ameonyesha uzuri. Wale watu wanamkosea Bwana ni wale watu Bwana amewekeza kwao, ni wale watu Bwana ameimarisha maisha yao, ni wale watu ambao tunawatamania kwa yale ambao Bwana ametenda maishani mwao, ni wale watu Bwana amewapea kazi, ni wale Bwana amewapea kandarasi, ni wale Bwana amewapewa wadhifa wa uongozi, ni wale Bwana ameonyesha uzuri. Wale wanamkosea Bwana ni wale Bwana amewainua, ni wale Bwana amewawezesha kununua mashamba na kujenga manyumba, ni wale Bwana amewawezesha kupata zabuni, kupata kandarasi kubwa. Wale wanamkosea Bwana ni wale Bwana amewawezesha kupata elimu ya juu, wale wamefuzu na mastashahada. Wale wanamkosea Bwana ni wale watu ambao Bwana amewawezesha kutembea mataifa. Daudi anasema, umenitendea vyema mimi mtumishi wako. Watu ambao Bwana amewawezesha, rika zako hajafanya vile umefanya. Jana nilikuwa naambiwa jamaa fulani, rafiki yangu alienda pale ng'ambo. Nilikuwa naambiwa wakati huu ni mlevi kupindukia. Dada yake alikuwa ananipea ushuhuda, ananiambia ndugu yangu amekuwa mlevi. Kwa nini? Bwana amekutendea mema, wakati huu ndo naacha Bwana. Wakati huu, wakati ulikuwa Kenya haukuwa mlevi, wakati huu Bwana amekuinua, umepanda ndege, ndio unakuwa mlevi kipindukia. Daudi anasema, umenitendea vyema mimi mtumishi wako kama ulivyoahidi Mwenyezi Mungu. Unifundishe akili na maarifa, maana nina imani sana na amri zako. Unifundishe amri zako, nifundishe nia na amani, maana nina imani. Kabla kuniadhibu nilikuwa nimekosea. Bwana si mdhalimu. Bwana hataki tu akuadhibu. Mara nyingi umekosea. Kila mara Bwana akikuadhibu, hakikisha kwamba umejichunguza, umejifanya darubini, ukatazama maisha yako, maisha yako iko namna gani. Ndio maana Bwana kuadhibu. Bwana kuadhibu tu Daudi. Daudi alikuwa amekosea. Daudi Bwana amempa utawala, Bwana amemuinua kutoka pale katika kuchunga ng'ombe, anamfanya kuwe mfalme wa Israeli. Bwana anampa kibali, alafu baadaye anamkosea Bwana, ikafanya Bwana mwadhibu. Ndio maana Daudi anasema, kabla ni uniadhibu nilikuwa nimekosa, lakini sasa nashika neno lako. Wakati unashika neno la Bwana, hakuna siku utakosea. Wakati neno la Bwana inakuwa msingi ya maisha yako, hakuna siku utakosea. Wakati unashikilia neno la Bwana na kulitii neno la Bwana, bila shaka utasimama wima. Wakati utashikilia neno la Bwana, hakuna siku utakosea. Wakati utafuata neno la Bwana, utakuwa mtu ambaye ameimarika. Wakati utashikilia neno la Bwana, hakuna siku utakosea. Mungu anasema Zaburi Methali 15:5, uzoe maji katika kisima chako. Kwa hivyo ile siku ambayo utaenda na mke wenyewe, ujue Bwana atakuadhibu, maana pale umekosea. Wakati utaiba kitu ambacho si chako, ujue umefanya makosa, Bwana atakuadhibu. Wakati utadharau utawala, ujue kwamba ni makosa, Bwana atakuadhibu. Wakati utapiga mke wako, Biblia imesema kwamba penda mke wako. Wakati utakuwa unamdhulumu mke wako, ujue Bwana atakuadhibu. Tunaongelea dhuluma ya kijinsia, maana watu wanapiga wanawake, watu wanaua wanawake. Hiyo ni kuua.
Wakati unafanya dhambi, ujue Bwana atakuadhibu. Kenya wanasema ninaweza kuua, bora niko na pesa, nitakwepa sheria, bora niko na pesa, nitaweza kuwa salama. Kwa hivyo wanaua wakijua. Lakini nataka nikuambie, wakati unakosea Mwenyezi Mungu, wakati hujashikilia sheria za Bwana, ujue Bwana atakuadhibu. Lakini sasa nashikilia neno lake. Huyu ni Bwana, mtu aliyejirudia, akaona maisha yangu, wacha nimrudie Bwana. Akaona maisha yangu, wacha nifuate Bwana. Nimekosa ndio, anaitana tutubu, wacha nitubu. Nimekosa ndio, nimefanya maovu, lakini Bwana ananileta ili niweze kutubu. Shikilia neno la Bwana mpendwa. Daudi anasema unaongoza hatua zangu. Wacha Bwana aongoze hatua zako, uone ufanisi katika mambo yako. Wewe ni mwema na mfadhili, unifundishe masharti yako. Wakati umeshikilia masharti za Bwana, hautakosea Bwana hata siku moja, na hakuna sababu Bwana atakuadhibu. Maana nimekuambia Mungu si mdhalimu. Wenye kiburi wanasema uongo juu yako. Kuna watu wanasema uongo juu ya Mungu. Kuna watu wanaongelea Mungu vibaya. Lakini mtu ambaye ameshikilia sheria za Bwana anajua asili ya Bwana, anajua baraka za Bwana ambazo hazina huzuni na zinaleta utajiri. Anashikilia hizo neno, maana Bwana anatimiza sheria zake, ahadi zake ni za milele, upendo wake unadumu milele na milele. Wewe ni mwema na mfadhili, unifundishe masharti yako. Wenye kiburi wanasema uongo juu yako, lakini mimi nimeshika kanuni zako kwa moyo wote. Sijui moyo wako umeshika nini? Wakati huu tunaongelea kuhusu kandanda EPL. Kuna watu ambao wako na ratiba ya zile timu ambazo zitacheza mpaka mwisho wa muhula. Moyo wao imejaa kandanda. Kuna wale ambao wamefuatilia mambo ya kandanda, kuna wale wamefuatilia mambo ya mipira, mambo ya kisiasa. Lakini Daudi moyo wake umejaa kanuni ya Bwana. Aligundua Bwana ameniadhibu, wacha nimrejelee na nimshikilie kwa moyo, maana yeye ndo msaada wangu. Mioyo yao imejaa upumbavu, lakini mimi nafurahia sheria ya Bwana. Unafurahia nini? Daudi anafurahia sheria za Bwana. Sheria za Bwana kwa mtu mtakatifu ni sheria nzuri sana, lakini sheria za Bwana kwa mtu muovu inakuwa anaona kana kwamba ni kikwazo. Sheria za Bwana kwa mtu muovu anaona kana kwamba inamnyima raha. Sheria za Bwana kwa mtu ambaye ni mchafu inakuwa kama kidhibiti. Lakini sheria ya Bwana kwa mtu mtakatifu inakuwa bora zaidi, maana inakuepusha na mambo mengi sana, inakupa amani, inakupa furaha. Wakati umeshikilia sheria za Bwana, hautakuwa na haja ya kujificha, hautakuwa na haja ya kuficha simu yako, haitakuwa na haja ya kuishi maisha ya siri, maana sheria za Bwana zinakuweka huru. Ndio maana Daudi akachagua kanuni za Bwana. Mioyo yao imejaa upumbavu, lakini mimi nafurahia sheria yako. Nimefaidika kutoka na taabu yangu, maana imenifanya nijifunze masharti yako. Ni somo gani unajifunza katika hiyo adhabu? Wakati Bwana anakuadhibu, unamlaumu au unajifunza? Daudi alijifunza somo. Katika kila hali tujifunze somo. Katika mapito yetu tujifunze somo. Kitu ambacho tunapitia tujifunze somo. Daudi akajifunza kutokana na ile adhabu. Akajua kuchukua mke wenyewe ni mbaya. Akajua kwamba kuwa ni mbaya. Akajua mambo ya usherati ni mbaya. Akajua ubadhirifu wa fedha ni mbaya. Akajua mambo ya kuua ni mbaya. Sheria ya Bwana ikamuweka katika laini. Sheria iliyowekwa ni bora kwangu kuliko mali zako zote duniani, mali zote za dunia. Kwa hivyo Daudi, sheria za Bwana angelinganisha na vitu vyote. Sheria ya Bwana siwezi kulinganisha na visa kwenda Marekani.
Unajua wakati huu ukitaka kwenda Marekani ama ughaibuni rahisi, unajiunga kama shoga, utapata njia rahisi ya kwenda ughaibuni. Lakini sheria ya Bwana, Daudi alinganishi na visa kwenda Marekani ama ughaibuni. Sheria za Bwana alinganishi na kazi. Unajua kuna watu wanaambiwa, aswa kina dada, teremsha bendera tukupe kazi. Daudi anasema sheria yako inashinda hiyo kazi. Sheria yako inashinda wadhifa. Sheria yako inashinda vitu vyote. Sheria yako inashinda pesa. Maana watu wanafanya maovu juu ya pesa, lakini Daudi hawezi kulinganisha pesa na sheria ya Bwana. Ndio maana Daudi anasema sheria ulioweka ni bora kwangu kuliko mali zote za dunia, kuliko magari ya kifahari, kuliko manyumba ya kifahari, kuliko vitu vyote. Hawezi kulinganisha na sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana inafungua njia. Sheria ya Bwana inafanya ahadi zake zinatimia maishani mwako. Sheria za Bwana zinakufanya kuwe dhabiti. Sheria za Bwana zinakulinda. Sheria za Bwana zinakupa amani. Sheria za Bwana zinafanya ubobee. Sheria za Bwana zinafanya hali yako iimarike. Wakati ambapo unakwepa, wakati ambapo unapuuza, wakati ambapo unapinga sheria za Bwana, ujue Bwana atakuadhibu. Daudi anasema, kabla uniadhibu nilifanya makosa, lakini wakati huu nimefuatilia neno lako, nimefuata makanuni lako. Aligundua siri. Wapendwa, tugundue siri, tugundue siri ndani ya Bwana, siri ambaye Bwana ametusaidia ili tujue sheria yake. Usiogope sheria za Bwana. Saa zingine inakaa kama msumeno, inakata kuwili, lakini kubali hiyo sheria na utakuwa salama. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante. Tuepushe Baba, turuhusu mfalme, tukubali makosa yetu, tuweze kujifunza Bwana kutokana na ile adhabu ambayo unatupa, maana wewe unaweza yote. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana kwa muda wako wapendwa, natumai kutoka leo tutajifunza. Bwana akituadhibu ni maana anatupenda. Ile tabia ambayo unafanya achana nayo, hiyo dhambi ambayo unafanya achana nayo. Wacha kuishi maisha ya giza, tafuta Bwana, maisha yako iwe salama. Kuona video hii na vinginevyo viko pale katika tovuti ya YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu, na Bwana atakubariki. Kuona video hii na vinginevyo viko pale katika YouTube. Nenda kwa YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Ningependa nikusii like, share, comment and subscribe, na Bwana atakubariki sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, naona vyema kusimama na hii huduma, maana Bwana anakusemea, anakupa ufunuo ya hali ya juu, na ningependa nikuwe wa baraka katika hii huduma. Umekaribishwa na moyo mkunjufu. Unaweza kufanya hivyo kupitia njia ya M-Pesa na nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Vile vile tuko na chuo cha theolojia inaitwa Mount Moriah Theological College. Hapo ndipo tunafunza somo kama diploma and certificate in theology, certificate in marriage counseling, certificate in Christian leadership, vile vile pia certificate in entrepreneurship. Tuandike barua pepe kwa maelezo zaidi mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Usahau tuko katika mtaa Mukuru kwa Njenga, mtaa ambao inaitwa Mukuru kwa Njenga, katika eneo bunge la Embakasi Mashariki, Embakasi South, Embakasi Kusini. Ukikuja Embakasi Kusini, mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga, kando hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Utapata pale. Njoo tushirikiane, tusemezane, tutiane nguvu katika safari ya wokovu. Hata wewe kama ni mchungaji, ujue adhabu ya Bwana ni kali sana kwa wachungaji. Kitabu cha Yakobo 2. Mchungaji, ishi maisha utakatifu, tafuta Bwana kwa ukweli, omba Bwana kwa uadilifu, uache maisha ya chini, maisha ya kisiri, tuache double life.
Laini ĩyo yaku ya Airtel namba yaku.
Na Bwana atatubariki. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Patane katika makala mengine. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Patane katika wasaa mwingine. Masala.